Hongera kwa kile ambacho kimetokea, lakini pia unawaambia nini sasa mashabiki watarajie kuelekea katika msimu unaofuata wa michuano ya NBC Championship?
Ya, hongera sote, tumekuwa na msimu bora ukilinganisha na msimu uliopita. Resi ya miezi 10 hatimaye Ken Gold na Pamba wameweza kufanikiwa. Kwa hiyo kwetu sisi ni kitu kikubwa, ni ligi ambayo ilikuwa na ushindani, hatimaye timu ambazo zilijiandaa vizuri zimeweza kufanya vizuri, zimeweza kufanikiwa. Msimu ujao kwetu sisi, kila msimu unaokuja unatakiwa uwe bora zaidi ya msimu uliotangulia. Kwa hiyo tunakwenda kujipanga ili tuweze kuwa na msimu bora zaidi ya msimu uliopita.
Sasa watu wengi wamekuwa wakijiuliza kuhusiana na sifa za kuchagua mahala ambapo mchezo huu wa kukabidhiwa kombe unafanyika. Tulishuhudia msimu uliopita, msimu huu pia tumeshuhudia Dar es Salaam. Pengine kwa nini Dar es Salaam na sifa hasa ambazo zinazingatiwa ni zipi labda?
Dar es Salaam kwa sababu ya facilities, unaweza ukaona kwamba uwanja wa Chamazi una facilities nyingi ukilinganisha na viwanja vingine ambavyo vilivyopo mkoani, lakini pia ni takwa la kikanuni. Mnaangalia sababu nyingi, mdhamini, unaangalia logistics za vilabu na vitu vya aina hii, lakini isitoshe kusema kwamba Dar es Salaam ndio makao makuu ya bodi ya ligi kuu na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania. Kwa hiyo unaweza ukaona miaka hii kama sio mitatu minne yote tumefanyia trophy ceremony za championship katika uwanja huu wa Chamazi. Kwa hiyo ni matarajio yetu tutaendelea kuwepo hapa mpaka pale kanuni zitakapokuwa zimebadilika.
NBC Championship League 2023-2024.